Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kuzuia kujitoa uhai tarehe 10 Septemba, wito ulitolewa wa kutowapa hukumu watu wanaokusudia kujitoa uhai. Edith Kobia, mtaalamu wa matatizo ya kiakili katika hospitali ya rufaa ya Moi, amesema watu wengi wanasumbuliwa na msongo wa mawazo, wanaume wakiathirika zaidi, huku takwimu zikionyesha kuwa angalau 1% ya Wakenya wamejaribu kujitoa uhai.
Do you punish someone who is unwell? I think as long as we understand that people kill themselves or want to kill themselves because they are sick, then we cannot punish them. But because we know that they are sick, then what we want the government to emphasize on is prevention, promotion of mental wellness, so that people do not have to resort in killing themselves.
Kobia pia amesema wazazi wanatakiwa kuangalia tabia za watoto wao kutokana na kesi zilizozua za watoto wanaojitoa uhai. Matumizi mabaya ya madawa ya kulevya ndiyo chanzo kikubwa cha visa hivi, Wakenya wakitakiwa kuwa makini na afya zao ili kuondoa mawazo yanayochangia kutaka kujitoa uhai.
We want to inform youth ya kwamba you don't need to waste your life. Your life is so precious.
If you know, we don't want the serikali saidia mentality where you're asking, what will the government do, what will who do for you, what are you doing for yourself? Basic things: sleep well, eat well, exercise, take time to rest, and internalize what you're going through. Very, very important.
Wakenya aidha wameonywa dhidi ya kuweka jumbe za kujitoa uhai kwenye mitandao ya kijamii, ikizingatiwa kuwa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii sio wataalam na maoni yao yanaweza kuchangia mtu kujitoa uhai.
We are always busy checking our faces, our hairs, but no one reminds us to look at our own mental wellness. So it starts with you being conscious of what you're going through, expanding your vocabulary so that you know when you're feeling distressed, you can share with someone.
Katika hafla ya uhamasisho, Wakenya walihimizwa kujiunga na vilabu vya afya na vilabu vingine vya kijamii ambavyo vinaweza kuwasaidia kutoa wasiwasi wao kwa wataalam.
Here in Rupa Fun and Fitness Center, we have a homemade facility based with the first ever indoor heated swimming pool. We also have a gym because fitness is health and health is fitness. We also would like to encourage most of our youths to come to our gym. We have a 3-day free trial. For those who feel stressed, we have our therapist inside there.
Robi Omondi, K24.